Idara ya watoto eneo la Lungalunga na mashirika mengine ya kutetea haki za binadamu na watoto katika kaunti ya Kwale wameitaka idara ya mahakama kuweka sera ya kupunguza muda unaotumika kusikiza na kuamua kesi zinazohusu dhulma za watoto. Wadau wanadai kuwa kesi nyingi za dhulma kwa watoto zimekuwa zikicheleweshwa na kulemaza juhudi za kulinda haki za mtoto. Wakizungumza huko Lungalunga wakati wa mkutano wa kutoa hamasa kuhusu haki za watoto itakaofanyika tarehe 4 mwezi ujao, washikadau hao pia wanasisitiza kuwa jamii iache kutatua kesi za dhulma kinyumbani na kuripoti visa vyote kwa idara husika.
Tunapiga hesabu ya 600 na tulikuwa tumesema so we can maybe add.
And in this way, we want to create a collaborative network whereby everybody can take part actively when it comes to matters of child protection.
Yaani kama ni kesi ya mtoto amepelekwa, kwa mfano kesi ya mtoto imepelekwa kotini, tungeomba mahakama iweze hiyo kesi ichukue muda mfupi sana iweze kuamuliwa na sheria na haki iweze kupatikana. Lakini kuliko utaona kesi inazagaa miezi kadhaa mpaka familia wanachoka. Kuna ile fatigue mpaka familia wanachoka kwenda kotini. So mbinu tujaribu, lakini bado kuna pahali kuna disconnection.
Ya kwamba usalama wa mtoto unaanza na mimi na wewe, ni jukumu letu lote. Tunataka kueducate, kuelimisha wanajamii kwamba responsibility ya kulinda mtoto ni yetu yote, ni ya mimi na ni yake pia, kama wazazi, kama watoto na kama jamii mzima wa Lungalunga Sub County.
Zia mzazi ako na jukumu la kumlea mtoto na kumpatia maisha mazuri. Serikali pia iko na jukumu na viongozi wengine ambao pia si wa serikali pia tuko na jukumu la kuhakikisha kwamba wale watoto wanaishi katika mazingira ambayo yatakuwa ni bora kwa maisha yao na maendeleo yao ya siku zijazo.